Leo bwana tunafungua picha yetu, tunamuona nani? Tunamuona udogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Huwezi amini kwamba siku ya leo ni kwamba alikuwa anacheza hapa na kufurahi kinoma noma bwana. Ese ni kwamba kulikuwa kuna sherehe iliyokuwa inaendelea hapa bwana. Ese huwezi amini kwamba mlinzi hapa alikuwa anarudi hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa ameenda kumchukua nani? Akawa ameenda kumchukua mwanamama na akawa amemleta hapa upande wa pili bwana. Ese wakati moja kwa moja tunamuona huyu mzee. Huyu mzee akawa ametoa nini? Ametoa pete pamoja na maua. Akawa anataka amvishe nani? Amvishe bidada huyu bwana. Ese ni kwamba Ebube alikuwa na furahi kinoma noma, akasema hivi vitu ndio ninavyovitaka mimi sasa. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa amechukua mkono wa yule mwanamama kama amempatia nani? Amempatia yule mzee ili amvishe pete bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alitoka ndugu kinoma noma bwana, kama amenyang'anya ile pete pamoja na nini? Pamoja na ua bwana, na kama amedai kuwa yeye hawezi akaruhusu mwanamke aweze kuolewa. Kwa sababu gani? Huyo mwanamke ni mke wake. Sasa ni kwamba kila mtu akawa anashangaa. Akamwambia ndio bwana, huyo ni mke wangu bwana. Sasa huwezi amini, Ebube akasema mke wako kivipi? Mwanamke mwenyewe hata umjali, mwanamke umtunzi, unategemea nini? Mimi nimeenda kumtafuta mwanaume mwingine. Kaja likasika kinoma noma, akamwambia Ebube, nitakutembezea kichapo wewe, hujui mimi ni babako eh? Yaani unaenda kumuuza mamako kweli? Unaenda kumtafutia mamako mwanaume mwingine, nikutembezee kichapo. Sasa unaambia mshikaji alimind kinoma noma baada ya kuona Ebube ameenda kumtafuta mwanaume mwingine ni aje muoe mke wake bwana. Sasa na alimtoa nduki hadi sio poa bwana. Hichi kitendo ni kwamba Ebube hakuweza kupendezewa nacho hata kidogo bwana, kwamba yeye alikuwa anataka moja kwa moja ni mwanamume aweze kufanya aweze kuolewa na huyu mshikaji ambaye ni tajiri hadi sio poa bwana. Sasa basi bwana, huu ulikuwa ni utangulizi wa picha yetu inayoenda kwa jina la Ebube Mkorofi. Basi bwana, mzigo wetu rasmi unaanzia hapa katikati, tunamuona nani? Tunamuona hapa mzee. Huyu mzee ni tajiri kinoma noma, na leo hii alikuwa na wasifu wa wafanyakazi wake bwana. Kwa sababu gani? Walikuwa wanapiga kazi kinoma noma bwana. Yaani Ebube pamoja na huyu mshikaji pamoja na nani? Pamoja na huyu mwanamama. Ebube pamoja na huyu mshikaji wanafanya kazi kwenye nini? Kwenye kampuni. Na huyu mwanamama yeye ndio kazi yake ni ya nini? Ni ya kupika pika humu ndani, mambo ya usafi usafi bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mzee leo hii kwa kuwa aliona vijana wanapiga kazi kinoma noma bwana, na amekuwa akiishi nao humu ndani kama ndugu bwana. Huwezi amini kwamba siku ya leo aliwaambia anawapatia zawadi bwana. Sasa Ebube akasema bosi, tupatie zawadi hiyo. Nawapatia hii hapo dola 500 muweze kugawana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji akawa amechukua ile dola 500 na akana mshukuru mzee kinoma noma, na Ebube akana msi mzee kuwa asiwe na wasiwasi bwana, kwamba wenyewe wataendelea kupiga kazi siku hadi siku bwana. Sasa ni kwamba mzee hapa ndiye alikuwa na fly kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba wafanyakazi wake walikuwa ni manjunji hadi sio poa bwana. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Beni bwana, huwezi amini kwamba kama amechukua dola 200 pale kama amezichimbia mfukoni bwana, kama amemwambia mwanamama kichimbie naye cha kwako afu kingine mgawie Ebube. Huyu mwanamama anaenda kwa jina la Rita bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwanamama naye kama amekunja hela yake kama amempatia Ebube nyingine iliyobaki. Ebube akasema msiniletee utani, hebu nipatieni pesa bwana. Yaani nyinyi mmechukua dola 200 200, mimi mnanipatia dola 1. Mnanichukulieje chukulieje yani mnaniona mimi anduje sana ndio mniweze kunidhulumu hela. Ndatemeza kichapo. Mzee hapo akamwambia mzee na wasiwasi bwana, kama hela haitoshi mimi nitaongezea siku ya kesho na kila kitu kitakuwa kiko sawa bwana. Mimi ninachotaka muendelee kuwa na ushirikiano na muendelee kufanya kazi kwa bidii, ndio kitu ninachokitaka bwana. Sina naweza mimi kwa mshikaji pamoja na nani? Pamoja na mwanamama pamoja na Ebube akamfanya kama amemwaga mzee pale, na mwisho wa siku akamfanya kama ameweza kuondoka zao bwana. Sina mzee alikuwa na fly kinoma noma, na uweza amini kwamba Ebube pamoja na nani? Pamoja na mshikaji pamoja na mwanamama alikuja huku upande wa pili bwana, na uweza amini kwamba hii ni familia moja. Yani Ebube pamoja na mshikaji pamoja na mwanamama, yani ni familia moja bwana. Sasa ni kwamba mshikaji huyu hapo ni mke wake na Ebube ni nani? Ni mtoto wao bwana. Lakini wanafanya hivyo kwa siri bwana, ili mzee asiweze kugundua kuwa hii ni familia moja. Ni kwamba mzee akiwepo mshikaji anakuwa kivyake, Ebube anakuwa kivyake na mwanamama anakuwa kivyake bwana. Na hapa mwanamama kana anasema lazima tupambane tuweze kufanya tuweze kununua na si nyumba yetu, tuweze kuwa na maisha mazuri. Mshikaji akasema ndio bwana, inabidi tukiwa tunafanya hivyo, ukiwa unapata mshahara wako, Ebube yake anapata mshahara wake, na mimi nikiwa napata mshahara wangu, lazima tujenge nyumba kubwa. Ebube akasema lazima tujenge nyumba kubwa bwana, maisha yenyewe si ndio haya, na sisi tutaendelea kupiga kazi hivi hivi na tutaendelea kuficha hii siri, bosi asiweze kugundua kuwa ni sisi ni familia bwana, tutakuwa tunakutana kwa siri hivi hivi. Mwanamama akasema ndio kitu kinachotakiwa. Aisee ni kwamba alikuwa na malengo yao bwana na alikuwa anadai kuwa wakiweza kupata pesa basi wanunue nyumba nyingine bwana. Na uweza amini wakati mmoja kwa moja kwamba kuna huyu mshikaji alikuwa anawasikiliza. Huyu mshikaji anashangaa mambo gani haya jamani? Mbona watu kila siku usiku naona wanakuwa kwenye chumba kimoja, wanaongelea nini? Au wanataka wafanye uhalifu nini? Wanataka wamteke bosi? Na mimi niko hapa ndani kwa ajili ya kuweza kumlinda bosi pamoja na mali zake. Hawa lazima niwafuatilie niweze kujua wana nini kinachoendelea kati yao. Haiwezekani tu akifika tu muda kama huu wote watoto wanajikusanya kwenye chumba kimoja. Ngoja wewe subiri bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine hapa tunaona kuna ndinga kali kai inakuja bwana. Siwezi amini kwamba siku ya leo hii ni huyu hapa binti alikuwa ameweza kuwasili siku ya leo hii. Huyu bidada anaenda kwa jina la Anita, na huyu bidada ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa huyu mzee bwana. Siwezi amini kwamba mzee alifurahi kinoma noma baada ya kumuona mtoto wake ametoka zake wapi? Ametoka zake Marekani bwana. Kana msaminisha pale akasema binti yangu imekuwa mrembo. Hasa baba wewe mwenyewe umezidi kuwa mzee bwana. Basi moja kwa moja ilibidi mzee aweze kumchukua mtoto wake na aweze kufanya na aweze kuingia zao ndani bwana. Huku upande wa pili tunamuona Ebube pamoja na nani? Pamoja na huyu mwanamama bwana. Siwezi amini kwamba mwanamama akana msimulia hapa Ebube na akana mwambia kuwa huyu mtoto wa huyu mzee aliyekuja na madharau kinoma noma bwana. Na Ebube akana dai kuwa wewe mwache awe na madharau, hajui hapa madharau ndiye alipolala, sisi tutamtembezea kichapo huku kudadiki zake. Akasema wewe hebu acha mambo yako bwana, yaani tatizo unaongeaga ongeaga tu lakini vitendo unashindwa kufanya bwana. Unafikiri atakuacha mzima yule? Anaweza Kutembeza kichapo na mwisho wa siku aweze kufukuza kwenye hii nyumba bwana. Sasa mipango yetu iweze kuharibika. Lakini Ebube akasema hapana bwana, wewe uweze kanisumbua yule. Akasema aweza kukusumbua kivipi? Hebu tulia zako huko bwana. Sasa basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji Beni hapa kama ametoka zake kwenda zoezini. Wakati mmoja kwa moja tunamuona bidada hapa naye alikuwa anatoka zake aende wapi? Aende zake zoezini bwana. Lakini alishangaa kumuona mshikaji hapa. Akasema ina maana unaishi humu ndani? Mshikaji akamwambia ndio bwana, mimi naishi humu ndani bwana, na nafanya kazi kule kwenye kampuni. Akasema basi hamna shida bwana, nimefurahi kukutana na wewe. Mshikaji akasema mwenyewe nimefurahi pia kukutana na wewe bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada akamejitambulisha pale kuwa yeye anaitwa Anita na yeye ni mtoto wa pekee kwa huyu mzee bwana. Sasa mshikaji akasema basi ni jambo zuri bwana, mimi mwenyewe naitwa Beni na mimi ni mfanyakazi pia wa huyu mzee. Basi moja kwa moja kwa bidada akasema kama unaenda mazoezini basi mimi naomba tuweze kuongozana huko mazoezini. Mshikaji akashangaa, tuongozane kwenda mazoezini? Akasema yeye lete mkono wako tuongozane kwenda mazoezini bwana. Basi moja kwa moja kama amechukuana pale, wakawa wameenda zao wapi? Wakawa wameenda zao mazoezini bwana, kama kawaida. Unaambia mazoezini huko alikuwa anapiga story hadi sio poa bwana. Na baada ya muda ilibidi wafanye waweze kurudi zao nyumbani bwana. Sasa wakawa wanavutana vutana hapa. Mwanamama hapa Grace anakuja hapa anashangaa, anamuona mshikaji hapa, vipi mbona simuelewelewi huyu mshikaji bwana? Siweza mimi mshikaji naye alivyomuona mwanamama pale kama mfanya kama amekosa amani hadi sio poa bwana. Bidaka anasema nilikuwa najua yeye labda ni bonge nyanya, lakini kumbe ni mtu wa mazoezi. Aisee nimependa siku ya leo hadi sio poa bwana. Ni kwa bidada akana mshikashika na kana msifia sifia pale mshikaji bwana, mbele ya nani? Mbele ya bidada Lita bwana. Sijui kwa bidada Lita huyu mshikaji bwana. Aisee basi moja kwa moja kwa bidada akamwambia vipi wewe umepika chai? Mwanamama akamwambia ndio nimepika chai tayari. Basi moja kwa moja bidada akamwambia mshikaji, hebu tuende zetu tukaoge na mwisho wa siku twende tukapate nini? Tukapate chai bwana. Tunajua tena ni time fulani hivi ya asubuhi, lakini mshikaji akasema hapana bwana, wewe nenda zako kaoge uweze kupata nini? Uweze kupata chai, mimi nenda zangu kunywa chai ofisini huko bwana, mimi niko sawa. Lakini bidada akasema hapana bwana Beni, hebu twende wote tukanywe chai. Huku mwanamama anaendelea kuguna na shangaa ni kwamba mume wake saizi ameweza kupata bahati ya kuweza kupendwa na nani? Na kuweza kupendwa na mtoto wa tajiri bwana. Sasa hichi kitendo kwa mwanamama alikuwa hajapenda hata kidogo bwana. Bidada kana mwaga pale mshikaji hadi sio poa bwana. Sasa kwa bidada alivyoondoka mwanamama alimwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi akamwambia mpuzi, kuna diki zako wewe unanipandisha mimi mashetani ndakubutua wewe. Mshikaji akasema hapana bwana, mke wangu sio hivyo, sisi hivyo bwana. Tu watu tumeenda tu mazoezini bwana, ni mtoto ananishobokea shobokea bwana huyu. Sasa ni kwa mwanamama alimkata jicho hadi sio poa bwana. Mshikaji akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana sasa. Lakini mwanamama hakupenda hili swala hata kidogo bwana. Sasa maana kwenye nyumba amekuja kwa ajili ya malengo yao binafsi. Na uweza mimi baada ya muda tunamuona mshikaji kama amejiandaa zake hapa kwa ajili ya kwenda wapi? Kwa ajili ya kwenda kazini bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba mwanamama akamwambia Beni ni wewe. Vipi umependeza kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba nguo zako za leo hii nimetokea kuzipenda kinoma noma bwana. Kana msifia sifia pale mshikaji mbele ya nani? Mbele ya mwanamama bwana. Sasa na wakati huo ni kwamba Ebube akaa yuko pembeni pale anaangalia nini hichi kinachoendelea bwana. Sasa ni kwamba Ebube akana shangaa. Mbona huyu mwanamke anamshobokea kinoma noma baba yake bwana. Sasa na hii wanafanya ni kwa siri, ni kwamba hakuna mtu yoyote anayejua kwa ni wanafamilia. Na leo hii bidada alimwambieje? Alimwambia kuanzia leo hii Beni utakuwa dereva wangu bwana, na utakuwa unaendesha ile gari langu. Sasa kama amempatia funguo. Mshikaji anashangaa bwana, kama Zali vile amepatiwa funguo siku ya leo hii. Wakati yeye amezoea kupanda zake daladala kwenda wapi? Kwenda zake kazini, lakini leo hii anaambia atakuwa anaendesha gari la nani? Atakuwa anaendesha gari la bidada. Lakini Ebu akamwambia wewe mama, wewe si una dereva wako wewe. Mshikaji akamwambia hebu tulia Ebube bwana. Vipi mbona unapenda kuingilia maongezi ya watu wazima wewe? Sasa kwanza wewe katoto umetokea wapi wewe kudadeki zako wewe? Mbona huna adabu? Hujui mimi ni mtoto wa tajiri eh? Hujui mimi ni mtoto wa bosi wako? Ndakufukuza kazi ukiendelea vya kulopoka lopoka wewe kudadeki zako wewe. Mimi ninavyoongea sipendagi mtu aniingilie hata kidogo bwana. Si unanisikia? Eh, omba msamaha, omba msamaha bwana. Sasa uweze amini kwamba ni mshikaji. Ligani namwambia Ebube aweze kufanya aweze kumuomba bidada msamaha bwana. Na baada hapo uweze amini kwamba mshikaji kama amechukua zake funguo akamwambia bidada twende, niende kafanye nikakupeleke kazini bwana. Sasa na moja kwa moja akawa ameweza kuondoka zao bwana. Na hichi kitendo moja kwa moja kwa mwanamke kana shangaa. Mbona mume wake anabadilika mdogo mdogo bwana? Sasa toka huyu kichenjeda amefika ni kwamba mume wake anabadilika kinoma noma. Ebube akamwambia oya, he, kuwa makini sana unaibiwa. Unaibiwa hapa mume wako sio muda mrefu anaibiwa huyu bwana. Wewe unafikiri kwa nini kwenye magari kumeandikwa abiria chunga mzigo wako? He, sasa endelea kuzubazuba hivyo hivyo ushindwe kuchunga mzigo wako. Akamwambia Ebube unaongea nini bwana? Mbona mimi sikuelewi bwana? Hawezi akanifanyia hivyo Beni. Beni tunapendana kinoma noma bwana. Na Beni na unakumbuka mimi na babako tumepanga mipango mingi eh. Kwa hawezi akafanya upuuzi wa namna hiyo bwana. Lakini mwanamama alikuwa na wasiwasi kinoma noma bwana, maana aliona tayari hapa ni kwamba mume wake muda si mrefu anaweza akachukuliwa bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda ni kwamba alikuwa na ukaribu na nani? Na bidada Anita bwana. Si ni kwamba bidada Anita alikuwa na fly kinoma noma bwana. Yaani unaambia Anita mazima bwana ametokea kumpenda nani? Ametokea kumpenda huyu mshikaji bwana. Sijui kwa mshikaji ana familia yake bwana na mke pamoja na nani? Pamoja na mtoto bwana. Si mshikaji mwenyewe akana anajisahau bwana. Si ni kwamba anampetipeti bidada hadi sio poa. Huku upande wa pili kwa mshikaji sasa amebadilika kinoma noma, yani mshikaji amjali tena bwana. Na uweza amini mshikaji baada ya muda akawa amerudi zake wapi? Amerudi zake huko Misere bwana, walikoenda na bidada bwana. Na bidada alimnunulia mazawadi kibao siku ya leo hii. Aisee ni kwa bidada kana fly kinoma noma kwa sababu kiukweli Beni unanivutia sana bwana. Kwa sababu bosi tusifanye kitendo cha namna hiyo hapa bwana, sio vizuri. Akasema hebu tulia nikupe kisi. Wakati moja kwa moja katimba mwanamama. Sasa jamani, nini mnachokifanya hapa jamani? Sio vizuri bwana eh. Mnafanyia vitu vya namna hiyo hapa, vitu vya aibu namna hiyo. Eh, bidada sasa vitu vya aibu.
Wewe mpuzi ni nini? Nyumba yetu sisi, sio nyumba yako wewe. Mimi iko na mamlaka kuweza kufanya kitu chochote na wakati wowote bwana. Sasa mshikaji akasema achana naye wewe bwana. Vipi? Nenda, ngoja mimi niende nikapumzike bwana. Bidada akasema hebu tulia bwana, lakini mshikaji alitoka nduki kinoma noma bwana. Bidada akasema wewe tulia bwana, utaingia tu kwenye anga zangu. Wewe tu subiri bwana, utaingia tu kwenye anga zangu. Na uweza amini baada ya muda ni kwamba mshikaji aliweza kuwekewa kikao na nani, na familia yake, yani Ebube pamoja na nani, pamoja na mwanamama hapo. Akawa anamwambia mshikaji anajisahau kinoma noma bwana. Kwa hivyo vitu vyenye anavifanya ni kwamba kwenye nyumba wenyewe amekuja kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kutafuta pesa aweze kufanya nini, waweze kubadilisha maisha yao. Lakini ndio ni kwamba mshikaji anajisahau kinoma noma bwana, anaanza kutembea na yule mwanadada, mwisho wa siku anamwacha nani? Anamwacha mwanamama. Uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anajibu ovyo bwana, mwanamama kama ameamua aondoke zake na Ebube naye kama ameamua aondoke zake bwana. Mshikaji akasema ondokeni bwana, mnaitia nyinyi mnaondoka, ondokeni. Lakini Ebube akasema wewe subiri bwana, ni kwamba utaacha kazi wewe. Mimi si ndio Ebube, ndakufukuza kazi kudadeki zako. Na baada hapo moja kwa moja kwamba Ebube kama ameondoka, lakini kama amemtisha mshikaji kuwa atafanyaje, atamfukuzisha kazi. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mzee kama ametulia zake hapa, wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba Ebube. Akasema mzee vipi, naomba ruhusa niweze kukaa hapa. Akasema usijali bwana Ebube, hebu kaa. Basi moja kwa moja kwamba Ebube akana kaa kwa matambo pale, akasema ah, hebu sijafuta hata kufuta. Basi moja kwa moja ilibidi afanye aweze kufuta na aweze kukaa bwana. Sasa uweze amini kwamba Dinga akasema vipi, kuna shida gani Ebube? Akasema cha kwanza kabisa boss, kilichonileta hapa ni malalamiko kuhusu nani? Kuhusu Beni. Beni unajua sasa amekuwa ni msumbufu kinoma noma. Beni amekuwa sio yule Beni wa mwanzo. Beni sasa amekuwa ni muda wote yani kwamba yuko busy na nani, na mtoto wako bwana, hata ufanyaji kazi wake umepungua kweli kweli. Kwa hiyo nilichokuwa mimi naomba kabisa boss, kama inawezekana tuweze kumfukuza kazi. Haiwezekani bwana. Na usipokuwa makini boss, unaweza ukalea mimba zenye hazieleweki bwana. Mwisho wa siku yule mpuzi akampa mtoto wako mimba, mtoto akatoka mfupi kama nilivyo mimi. Akaharibu mbegu ya ukoo wako. Yule mpuzi yule kudariki ana mbegu mbaya sana yule. Ana mbegu fupi. Mzee kwanza alitoa na mawani. Unasemaje yule mpuzi? Mbona sikuelewi elewi? Unamaanisha nini Ebube? Unataka kuniambie binti yangu mimi anatembea na ule mpuzi? Akasema ndio hivyo bwana, mimi nimekuambia tu mzee uwe makini. Usije ukashangaa unakuwa na vitoto vifupi kama mimi hapa. Kwa uelewi elewi, mimi nimekutahadharisha ule mpuzi ni kwamba anatembea na mtoto wako yule. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa ameondoka zake bwana. Lakini kama amemtahadharisha nani? Akawa amemtahadharisha mzee bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba mshikaji alikuja kumwashia moto Ebube kinoma noma bwana, maana alikuwa amemharibia kwa nani? Kwa bosi wake bwana. Akamwambia Ebube, nini ulichokifanya? Akamwambia mpuzi, ninaona fikiri mimi najisikia vizuri unavyomfanyia mamangu. Mamangu anaumia, unamuumiza kudadeki zako huko bize na yule mwanamke muda wote tu na huyo mwanamke. Sasa endelea hivyo, mwisho wa siku utatolewa na kwenye hii nyumba. Wewe umefukuzwa kazi sasa, mwisho wa siku utatolewa kwenye hii nyumba. Mpuzi nini wewe? Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa ameondoka bwana, alimtolea uvivu dingi yake siku ya leo hii bwana. Kwamba dingi akana shangaa, huyu mtoto vipi huku dadeki zake ananiharibia bwana. Kwa mshikaji sasa ana shine, amekuwa ni bonge la tozi hadi sio poa bwana, anakula maisha kwa sababu gani? Anatoka na nani? Anatoka na mtoto wa bosi bwana. Noma sana. Basi bwana, uweze amini kwamba mshikaji licha kuwa alikuwa ameonywa na nani, na Ebube, lakini mshikaji hakuweza kuacha kuweza kuwa na ukaribu na nani, na bidada bwana. Sasa unaambia ukaribu wa mshikaji pamoja na bidada uliweza kuongezeka zaidi na zaidi bwana. Sasa ni kwamba kana anacheza zao kadi, na uweze amini baada ya muda ni kwamba bidada akaanza kumtomasa tomasa hapa mshikaji, anasema kikweli wewe ni handsome kinoma noma bwana. Na uweze amini kwamba bidada akawa anashawishika kuweza kumpiga mshikaji busu bwana. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba mwanamama bwana. Sasa unaambia mwanamama hakai mbali hata kidogo bwana. Aliambiwa na Ebube kuwa aweze kuchunga nini, aweze kuchunga mzigo wake bwana. Kwa mwanamama naye anachunga mzigo wake, lakini ndio hivyo ni kwa mwanamama ameshaweza kuchelewa bwana, tayari mzigo umesha kuchukuliwa na nani, na mtu mwingine ambaye ni nani, ni huyu bidada bwana. Bidada kana mwanamke, unachotaka ni nini? Unamtaka huyu mwanaume? Akasema hapana bwana, kwa nini mnafanya vitu vya ajabu namna hiyo? Nishawaambia tafuteni sehemu nyingine ya kuweza kufanyia vitu vya namna hiyo bwana. Hii ni nyumba ya baba yako, kumbuka. Inabidi uweze kuwa na adabu. Aisee, ni kwa mwanamama alikuwa anamwambia bidada aweze kufanya nini, aweze kuwa na adabu, lakini alikuwa anamuonya vile ili aweze kufanya, aweze kukaa mbali na nani, na mshikaji bwana. Bidada sijui kwa mshikaji pamoja na huyu mwanamama ni mke na nani, ni mtu na mke wake bwana, na wana mtoto mkubwa ambaye ni nani, Ebube bwana. Bidada akamwambia Beni, hebu twende zetu kule chumbani bwana, maana huyu mwanamama anatufuatilia fuatilia sana. Mshikaji akasema wewe tangulia bwana, mimi nakuja. Aisee, uweze amini kwa bidada alivyotangulia, mshikaji alimwachia moto kinoma noma mwanamama. Akasema wewe unachotaka ni nini wewe? Unachotaka ni nini? Nishakwambia mimi nataka nimchune huyu mtoto wa kike pesa. Nimchune pesa tuweze kuwa na pesa bwana. Hivi hiyo shida yako ni nini? Akasema shida ipo. Shida ipo bwana. Pesa gani mnachunana mnapigana mabusu hivyo? Unafikiri mimi najisikia vizuri ninavyokuona unavyopigana mabusu na huyu mwanamke? Kwanza hakuna kwenda kule. Siwezi amini kwa mshikaji kama ameenda zake kwa nguvu bwana, kama amemwacha mwanamama. Sasa kwa mwanamama aliona kabisa hapa tayari mzigo wake umeshabebwa bwana. Sasa na uweze amini kwa mwanamama alikosa amani kabisa. Alikosa amani, yani amini kuwa mume wake mwenye ametoka naye mbali, wamepanga naye mpango mingi, leo hii ndio hivyo ni kwamba anakuja anafanya anaingia kwenye mkenge na yule mwanamke bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube alimsikitikia sana mamake, maana ndio hivyo ni kwamba mwanamama alikuwa ni mtu wa mawazo kinoma noma. Akamwambia mama, hebu usiwaze bwana, unavyowaza hivyo unanifanya na mimi niwe na mawazo bwana. Hebu tulia bwana, baba atakuwa sawa, wenda kweli ana mipango yake mama, tumpe muda bana, tumpe muda. Lakini ndio ni kwamba mwanamama alikuwa haelewi bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda Ebube alimfuata nani? Alimfuata mshikaji, akaja kumuonya kwa upuuzi wenye anaufanya huo aweze kuachana nao. Unanifokea mimi, una akili timamu kweli wewe? Yaani mimi unanifokea kama mtoto wako? Yaani uweze amini kwamba mshikaji sasa amebadilika kinoma noma yani. Yaani familia yake sasa sijui anaichukulieje. Hebu akamwambia mbona Mbona umebadilika wewe? Kumbuka tulikotoka baba. Kumbuka tulikotoka na kilichotuleta kwenye hii nyumba. Akasema kilichotuleta ni nini bwana? Mimi saizi maisha yangu ni mazuri. Akasema kwanza kwenye hii nyumba inabidi muondoke. Akasema sisi hatuondoki wala cha nini. Na mimi nitakuja nimwambie yule tajiri kuwa wewe ni baba yangu na wewe una mke na nitasema kila kitu kilichotuleta kwenye hii nyumba. Wewe unaitia mjuaji sana, wewe subiri uone cha moto bwana. Ni kwamba Ebube aliona kama mbwai iweze kuwa nini? Mbwai bwana. Mshikaji akasema kuna deki zako wewe. Subutu hata kusema kitu chochote, mimi nitakufundisha adabu. Na uweze amini kwamba siku ya leo huyu mshikaji aliweza kuitwa na nani? Aliweza kuitwa na bidada bwana. Na bidada siku ya leo alikuwa anamwambia mshikaji kuwa hebu niangalie vizuri Beni bwana, sasa hivi wewe utamani nyashi yangu hii? Utamani hii nyashi, utamani kunipelekea moto? Mshikaji akasema unajua nini jamani? Mimi najua nakupenda Beni bwana. Siku ya leo nataka unitafune kitumbua changu. Nataka siku ya leo ninjunje bwana. Uweze amini bidada kama amechukua mkono wa Beni akameugusisha wapi? Akameugusisha kwenye kitumbua chake bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji likali limepagawa bwana baada ya kugusishwa mkono kwenye kitumbua cha bidada bwana. Sasa mshikaji akajikuta analegea kinoma noma na bidada moja kwa moja akaanza kupata nini? Akaanza kupata juisi ya miwa bwana. Sasa unaambia bidada ni njunje na ni fundi hadi sio poa bwana. Kama amefanikisha kumshawishi mshikaji na mshikaji alifanikiwa kuweza kumtafuna bidada kitumbua chake bwana. Sasa mshikaji alimtafuna hadi sio poa bwana. Bidada ni kumpiga tu mabusu, ni mabusu kama yote. Wakati moja kwa moja kana kuja nani? Anakuja bidada hapa sasa. Uweze amini kwamba alishangaa kinoma noma kumuona mshikaji yuko na nani? Yuko na bidada bwana. Kwanza chupi ilimdondoka bwana sasa kwa pressure. Hakuamini yani mshikaji ndiye akawa anaona aibu hadi sio poa bwana. Leo hii mke wake anamfuma bwana, mshikaji yupo kutafuna kitumbua cha nani? Cha bidada hapa sasa. Bidada yeye wala hata hana hata wasiwasi. Na uweze amini kwamba kilichojiri kwamba bidada alifanyaje? Aliweza kumtimua nani? Aliweza kumtimua mwanamama pamoja na Ebube aweze kutoka kwenye hii nyumba bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alishindwa kabisa kuweza kuitetea hii familia. Eti kisa tu bidada amemfuma mshikaji pamoja na nani? Pamoja na yule bidada kule chumbani. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada alichoamua kufanya basi moja kwa moja akamemtimua bidada. Na bidada akamwambia hamna shida mume wangu, wewe ndio umeamua kunifanyia hivi. Mshikaji akasema hebu ondoka bwana, mmefukuzwa ondokeni. Akasema waondoke. Wewe sisi hatuondoki kudadeki, tunamsubiria bosi paka arudi hapa. Mnataka sisi tuondoke? Akasema bosi yenu hayupo sasa ondokeni. Akasema wewe subiri, tunamsubiri bosi, tunakuja kumwambia kila kitu. Nimwambia ondokeni wewe, watoe hao bwana wafukuze. Asa uweze amini kwamba mlinzi aliwatoa nduki Ebube pamoja na nani? Pamoja na mamake bwana. Sasa na hapa mshikaji akamwambia funga geti kabisa wewe mpuzi, funga geti hilo wasingie hao wapuzi. Na uweze amini kwamba Ebube alishinda pale pale nje pamoja na mwanamama, na wakati mmoja kwa moja ni kwamba Dingi akawa anarudi bwana. Sasa uweze amini kwamba Dingi alikuwa hajui kabisa kuwa Ebube pamoja na mwanamama ameweza kufanya, ameweza kufukuzwa kwenye hii nyumba bwana. Sasa na Ebube ilikuwa kama bahati bwana, alimsubiria Udingi mpaka kama ameweza kufanya, mpaka Dingi akawa ameweza kurudi bwana. Na alipofika Dingi tu aseni kwamba Ebube moja kwa moja alizama ndani. Mlinzi akaanza hebu tokeni nje kudadiki zenu nyie. Wamewafukuza bado tena mnakuwa mavinganga vinganga, hebu tokeni nje. Lakini ndivyo ni kwamba mzee akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kutimba hapa na kaa nataka ajue nini kinachoendelea bwana, maana hajapata taarifa zozote za Ebube pamoja na nani, pamoja na huyu mwanamama kuweza kuondoka kwenye hii nyumba bwana. Mzee akasema nini kinachoendelea? Akasema bosi, huwezi amini kwamba mtoto wako ndio shida bwana. Kwamba mtoto wako nimemfumania na Beni wakifanya mapenzi huko bwana. Kwa alichoona moja kwa moja akaamua afanyeje, aweze kunifukuza mimi pamoja na nani, pamoja na Ebube kwenye hii nyumba bwana. Kwa mtoto wako ni ana roho mbaya mzee. Akasema kweli mtoto wako yule ana roho mbaya, na nilikwambia mzee uwe makini na yule Beni yule. Yule Beni sio mtu mzuri hata kidogo bwana. Atampa mtoto wako mimba, mwisho wa siku utakuta katoto kanatoka kafupi kama mimi hapo. Sio kashangaa. Haya mimi nakwambia kitu cha ukweli. Kwa mlinzi kana shangaa. Nini kinachoendelea huyu bwana? Ebube anaongea nini? Akasema ndio hivyo bwana, usio kashangaa mzee. Siku katoto kanakuwa kafupi kama mimi, mwisho wa siku karibu ukoo wako. Yule mzee yule hafai hata kidogo bwana, ana mbegu mbaya yule. Yule mzee ana mbegu mbaya, mwanamume ilibidi afanye aweze kumziba Ebube mdomo, maana ndio hivyo. Ni kwamba alikuwa anaongea maneno ya kashfa ya kuweza kumkashifu babake bwana ese. Na mzee akasema msiwe na wasiwasi, ni kwamba nyie hebu chukueni mabegi yenu rudini ndani bwana. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji asiyeweza amini kwamba kana shikashika miguu ya mtoto wa kike bwana, mapenzi mbashara. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba hawakuamini, wanakuta Ebube pamoja na mwanamama ameweza kutimba bwana ese. Ni kwamba mzee alishangaa kinoma noma, akasema mwanangu, kweli tunachokifanya hichi baada ya mimi kuondoka unafanya upuuzi wa namna hii kweli? Mmemfukuza huyu mama pamoja na Ebube ili muweze kufanya upuuzi wenu, si ndio? Nini hichi mnachokifanya? Mmekosa adabu nyie, si ndio? Na mzee alimuonya kabisa mwanadada bwana, alimwambia hivi, kwa upuuzi uliofanya basi moja kwa moja inabidi ujiandae bwana, siku ya kesho inabidi uweze kwenda wapi? Inabidi uweze kwenda Marekani bwana. Na akamwambia mwanamama na Ebube aweze kufanya aweze kurudi kwenye vyumba vyao wakaendelea na kazi zao kama kawaida bwana. Uweze amini kwamba mshikaji alichanganyikiwa kinoma noma bwana. Akasema mzee, mimi naomba upate kunisamee bwana. Bidada anamvuta, lakini mshikaji akasema hapana bwana, mimi natoka nduki. Sasa mshikaji alitoka nduki kinoma noma kwenda wapi? Kwenda kwa familia yake bwana. Na mzee aliendelea kukazia kumwambia bidada kuwa siku ya kesho inabidi aweze kufanya aweze kuondoka zake Marekani bwana. Hapa Nigeria pamemshinda kwa upuzi wake anaoufanya bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba Dingi akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona Ebube ameshika nini? Ameshika pipe hapa. Sasa leo naua mtu. Akasema jamani, huyu mtoto amtoa wapi bastola? Sasa naua mtu kudadeki. Dingi wewe unaniletea mimi upuzi upuzi, leo nakupiga shaba kudadeki zako. Unamtesa mamangu. Unajua mamangu anateseka kiasi gani kudadeki zako, kisa huyo mwanamke ndo unanitesa mamangu. Leo mimi nakuchapa shaba. Nakuua leo Dingi kudadeki zako bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube alizamiria kumpiga Dingi risasi. Ile kupiga uweze amini kwamba mwanamama Alishtuka kinoma noma. Alishtuka mwanamama ase, uweza amini kwamba mwanamama alikuwa anaota ndoto. Ebube amemuua nani? Amemuua baba yake bwana. Ebube akana mama, vipi mbona unipigia kelele bwana? Unajua mimi nilikuwa naota zangu ndoto hapa nzuri. Ambie Ebube, hebu tulia bwana, ndoto niliota sio nzuri. Sio nzuri Ebube hii ndoto jamani, naomba Mungu aweze kufanyaje? Aweze kuniepusha na hii ndoto. Maana hii ndoto ni mbaya kinoma noma. Lakini uweze amini kwamba Ebube akamfanya kamera zake bwana, hakutaka kuweza kumsikiliza nani? Kumsikiliza mama yake bwana. Na uweze amini kulivyokucha, tumeona bidada anaondoka zake, anaenda zake wapi? Anaenda zake Marekani bwana. Na mshikaji alikuwa kinyonge kinoma noma, maana bidada alikuwa anampa kiburi cha kuweza kuishi kwenye hii nyumba. Lakini ndio nilikuwa bidada anaondoka zake siku ya leo, anaenda zake wapi? Anaenda zake Marekani, anamwacha mshikaji Solemba bwana. Na Ebube pamoja na mwanamume amekaa kwa ajili ya kushuhudia kabisa bidada anavyoondoka, maana huyu bidada ndiye ameleta songo mbingo lote yani, mpaka mshikaji ameweza kufanyaje? Ameweza kubadilika bwana. Sasa na bidada alivyoondoka, basi moja kwa moja ni kwamba Ebube ilibidi aweze kurudi zake ndani na nani na mwanamama bwana, kama amemwacha mshikaji ametulia zake pale bwana. Sasa na uweza amini kwamba siku ya leo hii tunamuona nani? Tunamuona papa mtu wa Kongo bwana. Siku ya leo ametembelea wapi? Ametembelea Nigeria bwana. Huyu mshikaji ni Mkongo na huyu mshikaji ni mfanyabiashara mkubwa sana huko Kongo bwana. Na uweza amini kwamba alitimba wapi? Alitimba zake Nigeria kuja kumtembelea rafiki yake ambaye ni nani? Ni huyu mzee bwana. Sasa na alipagaa kinoma noma alivyomuona bidada Lita. Ni kwamba mzee akana msifia mwanamama kwa mikono yake ni ya miujiza, akipika chakula kinakuwa ni kitamu hadi sio poa bwana. Sasa mtu wa Kongo hapa uweze amini kwamba amepagawa. Amekufa ameoza kwa nani? Kwa huyu mwanamama kana muangalia. Mtoto wa huku ni nzuri sana yani. Mtoto wa huku ni mizuri kinoma noma. Nikipeleka mitoto kama hii Kongo, watu wa Kongo watafurahi kinoma noma bwana. Basi bwana uweze amini kwamba mshikaji baada ya kupata zake msosi akana toka zake bwana. Sasa lakini akamekutana nani? Akamekutana na bidada hapa bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji akanaendelea kumfanya, akanaendelea kumsifia bidada bwana kwa chakula chake ni kitamu kinoma noma bwana. Na yeye ametoka kufanya, ametokea kumpenda bwana. Na kana mwambia usiwe na wasiwasi bwana kwamba si kwetu kule Kongo wanawake kama nyie inabidi tuwaheshimu. Kwa sababu gani? Mnakuwa na mikono ya dhahabu bwana, mikono yenu inatoa vitu ambavyo ni vizuri hadi sio poa bwana. Baba kana sikiliza tu, mbona huyu mzee anamwaga swaga kwa mama yangu hapa, afu anadai kuwa ni mtu wa Kongo sijui, na watu wa Kongo si wanakubigi na hela, watu wa Kongo wanauzaga madini wanakuwa na hela. Sasa mzee papa mtu wa Kongo, papa, papa wewe mtu wa Kongo wewe, mtu mwenye pesa, umempenda huyu mwanamke nini? Kama umempenda usiwe na wasiwasi bwana, huyo hana mtu. Mshika akasema hana mtu kumbe, basi hamna shida bwana, hivi ndio vitu vyangu kabisa, lazima mama nikuchukue nikupeleke kule kwetu Kongo kule, ukapate makuta. Mimi na makuta hadi natupa. Aisee, uweze amini kwa mshikaji akanadai kuwa yeye ana makuta ya kutosha huko wapi? Huko Kongo bwana. Asema papa, si unaongea tu, mkono mtupu haulambwi, lete makuta hayo, lete mapesa hayo, Papa Malumba, lete pesa hizo. Uweze amini kwa mshikaji alikuwa na sifa kinoma noma, kama ametoa kibunda akasema mimi ndo Papa Malumba, mtu wa Kongo mimi, shika kiasi cha fedha hicho. Aisee, uweze amini kwamba Ebube kama amepewa pale dola za kutosha bwana. Mwanamke anashangaa, mbona mzee ana pesa kinoma noma hivi aisee. Mwanamume hajakaa vizuri bwana. Uweze amini kwamba mshikaji kama ametoa kiasi cha fedha akashika na hichi kiasi cha fedha, Ebube akachukua akasema usiwe na wasiwasi, hichi kiasi cha fedha atachukua tu huyu. Aisee, uweze amini kwamba ile mshikaji ile mtu la Kongo lilikuwa limeshampenda tayari huyu mwanamama bwana. Alikuwa linamwahidi Ebube kuwa siku ya kesho linakuja kufanya, linakuja kumvisha pete huyu mwanamama. Ebube akasema usiwe na wasiwasi, njoo umvishe pete bwana, huyu hana mtu bwana. Baada hapo moja kwa moja ni kwamba tajiri akamfanya kama ameweza kuondoka zake. Ebube anasema mtu Bakongo, mtu Papa Malumba, papa mapesa. Aisee, mwanamama akakavuta akasema njoo hapa kudadeki zako. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata mzee hakuweza kuchelewesha hata kidogo bwana, kwamba alikuja zake na nini? Alikuja zake na kikosi bwana, aje amchukue nani? Aje amchukue mwanamama. Ebube ndiye alikuwa wa kwanza kumpokea nani? Kumpokea huyu mzee bwana. Sasa ni kucheza tu, papa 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 mtu Bakongo wewe. Mlinzi ni umu tu, ni umu tu, naye anarudi hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji kana shangaa nini kinachoendelea hapa, mbona sielewelewi? Huwezi amini kwamba wakati anaendelea kushangaa pale mzee kama ametoa nini? Ametoa zake pete pale, akawa anataka amvishe nani? Amvishe mwanamama. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji alitoka ndugu kinoma noma kama amepokonya ile pete bwana. Mkango aweza kaolewa. Kila mtu akana shangaa, wewe vipi mbona unavuruga mambo ya watu? Akasema hapana bwana, yule ni mke wangu. Huyu sio mke wako wewe, hebu mwache aolewe. Mwanaume gani unashindwa kutunza? Mshikaji kana shangaa nini kinachoendelea? Akasema hapana bwana, huyu ni mke wangu bwana mzee, samahani sikuweza kukwambia ukweli. Ndakutembeza kichapo kudadeki wewe, unataka kumuuze mamako. Alizuia kabisa lile swala la bidada kuweza kufanya kuweza kuvishwa pete bwana. Sina baba akasema hapana bwana, huyu mwanamke mwache aweze kuolewa nani na papa mtu Bakongo, huyu ndiye ana pesa, ataweza kumjali mamangu bwana. Lakini mshikaji aligoma kabisa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mzee ilibidi afanye aweze kuwakalisha chini, na aliweza kuambiwa kila kitu kuwa hii ni familia bwana. Ni kwamba mshikaji hapo ni mke wake pamoja na huyo mtoto ni nani? Ni mtoto wake. Sasa uweze amini kwamba papa mtu Bakongo alijisikia vibaya kinoma noma, akasema da aisee, hii haikuwa bahati yangu aisee, ni kwamba nimekosa huyu mtoto mzuri kabisa, nitaka nimpeleke kule kwetu kule kwa Kongo kule, lakini ndio hivyo imeshindikana, basi mimi naondoka zangu. Aisee, uweze amini kwamba mtu wa Kongo papa Malumba kana ondoka zake bwana, baada ya kukosa nini? Baada ya kukosa mke bwana. Aisee, noma sana. Kwa papa aliangalia mara ya pili, aamini kuwa ndio hivyo bwana, anamkosa nani? Anamkosa mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa. Na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na nani? Pamoja na mwanamama waliweza kumwambia mzee kila kitu kuwa ugumu wa maisha ndio ulipelekea aweze fanya aweze kuja kwenye hii nyumba.
Nyumba bwana aweze kuja kufanya kazi ili mradi aweze kujikimu na kuweza kupata chochote kitu bwana. Ndio maana kama ameweza kudanganya kwa wenyewe sio familia moja, ila kiukweli ni kwamba yeye ana mtoto mmoja na huyu hapa ni mke wake bwana. Ni kwamba tajiri aliweza kumuelewa mshikaji na kama amempandisha cheo, na mwanamume naye kama ameachana na ile kazi ya ufanyakazi ile ya kupika pika, naye kana maisha mazuri kinoma noma bwana. Ebube uweza mimi naye kana maisha mazuri na kitengo chake kizuri cha kuweza kusimamia kwenye ile kampuni, na maisha akawa ni mazuri kinoma noma bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.